Wakuu wa idara kadhaa wamegoma. Nini? Pesa ya miradi yao haijafika, kwa hiyo wamegoma, wanaandamana kuja kwako mkuu wa mkoa. Wanahitaji hiyo fedha ili miradi hiyo ikamilike na wao waonekane wamefanya kitu kwenye idara zao. Hiyo huwezi kuisikia. Kwa sababu gani? Sababu tumewatengeneza watu sio wapenda kazi, ni wapenda pesa. Lazima uwe result oriented, lazima kuwepo na huruka ya kutaka matokeo. Hasa kila siku rais anaumia. Mimi nafanya ziara, nafanya vikao mpaka najiuliza hivi hawa watu niende kwa nani anisaidie angalau kuwabadilisha fikra zao. Sasa nimewaagiza tarehe 25 nakutana na wakuu wa wilaya wote, mamea wote, wakurugenzi wote, wakuu wa idara na wakandarasi wao. Nataka walieleze kwa nini miradi haikamiliki wakati rais ameshatoa pesa ya utekelezaji wa hiyo miradi. Na tujipime, unafaa kweli kuwa mkuu wa idara? Unafaa kweli kuwa meya? Unafaa kweli kuwa mkuu wa wilaya katika hiyo wilaya ambayo mambo hayaendi? Na wengine watakaobainika tuwachukulie hatua siku hiyo hiyo. Na ikiwezekana wengine tunazuia mshahara wako huupati mpaka kazi yako imeeleweka. Kwa sababu wewe ni mwizi kama wezi wengine, unakula mshahara kwa kazi usiyoifanya. Yaani kwa nini sisi tu tunafedheheka kila siku na wewe upo? Sasa uzuri ni moja, watu wengi wamehangaika kuniloga wameshindwa kwa sababu Mungu amejaa ndani yangu. Utatupa mapepo hapa, atarudi kwako, utadondoka wewe, mimi nipo tu. Kwa kama umezoea kwenda Bagamoyo kushughulika na viongozi, wakati huu umekwisha. Mimi nitashughulika na nyinyi. Fedheha haipaswi kuendelea tena. Wasema ni heri lawama kuliko nini? Hasa ukimwangalia rais anavyoumia pale, afu unawaangalia na hao watu wanaolipwa mshahara na yeye. Ni heri uwe na watu watano wanaoleta matokeo kuliko kuwa na utitiri mkubwa. Bajeti ya mkoa wa Dar es Salaam ni bilioni 680 kwa mwaka, lakini zaidi ya bilioni 450 inakwenda kwenye mishahara na matumizi mengineyo. Alafu wanaolipwa hiyo mishahara hawafanyi hiyo kazi.